Kuhusiana na ujio wa bwana mdogo Allan Okello. Of course Allan Okello ni kiungo mshambuliaji kutoka nchini Uganda. Huyo ndo nimesikia Simba wanamhusisha na sio mara ya kwanza. Of course ni mwaka 2023 wakati Robertinho yupo Simba aliwahi kuhitaji huduma ya Allan Okello kwa sababu anamjua vyema, kwa sababu Robertinho alikuwa anafundisha Vipers, Allan Okello kwa wakati huo alikuwa anacheza katika kikosi cha KCCA. Lakini huyu winga amewahi kupita pia Paradou AC ya nchini Algeria, lakini vile vile kwa sasa hivi yuko kwa mahasimu wa KCCA, klabu ya Vipers Sports Club ambao alijiunga nayo Septemba 21 mwaka 2023. Kwa hiyo ni mchezaji huyu.
Kwa nini ahusishwe Simba? Kwa nini ahusishwe Simba Dula?
Kwa nini tena mara mbili? Of course ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana. Huyu bwana mdogo kwanza aliweza kujiunga na KCCA, timu ya vijana ya KCCA mwaka 2015. Na kipindi amejiunga ndani ya mwaka mmoja tu alifanya balaa zito kiasi kwamba kocha wa KCCA, wa senior team ya KCCA Mike Mutebi kwa wakati ule aliweza kumpandisha katika kikosi cha timu ya wakubwa msimu wa 2016-17.
Yeah.
Na sio tu kumpandisha, aliweza kumpa credit, akasema huyu mchezaji katika wachezaji wengi ambao wamewapandisha, of course walipandishwa wachezaji kadha wa kadha, umeelewa, kina Joseph Poloto, kulikuwa kuna Eritrea Chia, na kulikuwa kuna mwamba anaitwa Mustafa Kiza fullback huyo, wote walipandishwa hawa. Lakini Mike Mutebi alisema huyu mchezaji ana special talent, akasema huyu mchezaji ni kama Messi, akamfananisha na gwiji wa dunia Lionel Messi, yani special talent, yani alimpa maua yake.
Yeah. Yupo gifted.
Na of course na assist tatu kwenye michuano mikubwa kama AFCON qualifier. Watu wasichukulie poa. Watu wasichukulie poa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana, ana vision, ana uwezo wa kucreate, sio mchoyo. Lakini miongoni mwa kitu ambacho anakijua, lakini kuna kitu anatakiwa improve ni pamoja na shooting ability yake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kufunga. Nafikiri nimeelezea katika mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye group stage. Nafikiri watu wanaelewa Al Ahly kwenye group stage inakuwaje. Ule mchezo ulizalisha mabao 7, maanake Al Ahly walishinda kwa mbinde mabao 4-3. Mechi imeisha hivyo. Allan Okello aliwasumbua vibaya mno na aliweza kufunga bao. Na hiyo bao hakufunga hivi hivi, alifanya attempt umbali mrefu. Al Ahly walikuwa wamejiposition kwenye eneo lao wengi kwa namba kubwa. Alikunjuka na kuweza kumfunga goalkeeper bora nafikiri wa CAF karibu mara 5, Mohamed El Shanawi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ability pia kushoot, lakini pia nimetoka kusema ana mabao 5 kwenye ligi so far. Sio tu kupandishwa hivi hivi, aliweza kupewa mpaka jezi namba 8 kwa KCCA. Kwa watu wanaofuatilia ligi ya Rwanda, ya ligi ya Uganda I mean, KCCA hawatoi jezi namba 8 kwa mtu mzembe mzembe. Jezi namba 8 imevaliwa na mafundi ikiwemo Jackson Mayanja ambaye aliwahi kuwa top scorer wa ligi ya Uganda mwaka 1996-97, wanamuita mia mia huyu.
Yeah.
Lakini vile vile imepita kwa lifetime captain ambaye anajulikana kama Charles Baker ambaye naye aliwahi kuvaa jezi namba 8. Hawa wanavyokutajia ni magwiji Uganda katika kikosi cha KCCA.
Uganda pale.
Kwa hiyo bwana mdogo anapandishwa
Kalisa aje kuvaa? Kalisa.
Milton Karisa.
Eh.
Hapana, Milton Karisa ni yupo Vipers. Nazungumzia KCCA. Katika kikosi cha KCCA huyu bwana mdogo aliweza kutambulishwa pale na mechi yake ya kwanza, manake debut kwenye senior team ya timu yake ya KCCA ilikuwa dhidi ya Onduparaka, ilikuwa ni February 27 ya mwaka 2017, ambapo aliweza kufanya balaa kubwa, aliweza kufunga mabao 3, manake aliondoka na hat-trick kwenye mechi yake ya kwanza ya kupandishwa pamoja na assist moja na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa bao 7-0. Katika msimu huo ndio ulikuwa ushindi mkubwa zaidi kwenye ligi. Hakuna timu iliweza kushinda ushindi wa bao 7-0, lakini vile vile aliweza kuchaguliwa man of the match katika mchezo wake wa kwanza. Na mind you, alikuwa ni mtoto wa miaka 16 na alikuwa bado anasoma shule. Na kusoma kwake shule kuliweza kumnyima opportunities kadha wa kadha, ikiwemo kuweza kufanya debut yake katika mchezo wa kombe la shirikisho katika group stage ya group A walipangwa ya kombe la shirikisho mwaka 2017, na niwakumbushe tu ndo timu ya kwanza nchini Uganda kuweza kuingia kwenye group stage ya kombe la shirikisho mwaka 2017. Bwana mdogo huyu alikuwa kwenye kikosi, lakini kutokana na kuwepo katika wanaita ratiba za shule, manake alikuwa pia anacheza michuano ya watoto wa shule, alikosa ile opportunity ya kuweza kufanya debut yake katika kikosi dhidi ya FUS Rabat ya Morocco, ambapo aliweza kupoteza kwa mabao 3. Lakini mchezo unaofuatia dhidi ya Klabu Africain aliweza kuweka debut yake katika Mchezo ambao ulimalizika kwa wao kushinda mabao 2-1, licha ya kwamba hakutoa assist wala hakufunga bao, lakini contribution yake ilimfanya Mutabi, kocha wake, kumpa credit kubwa kwenye post interview baada ya mechi na kusema kwamba ameweza kuongeza kitu kikubwa kwenye eneo lake la ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshafanya balaa kubwa. Miongoni mwa rekodi ambayo bwana mdogo huyu amepitia nyingi, ameweza kutoa ubingwa, umenelewa, wa Uganda, kipindi hicho inaitwa Azam Uganda Premier League msimu wa 2016-17 wakiwa ni defending champions, umenelewa. Lakini vile vile katika msimu huo huo waliweza kucomplete domestic double. Kwa mtu ambaye haelewi domestic double maana yake ni kwamba walichukua mataji mawili ya ndani, Ugandan Cup pamoja na wakaweza pia kuchukua Ugandan Premier League, ikiwa ndo mara yao ya kwanza kuweza kutoa domestic double kwenye history ya klabu ya KCCA.
Ya nyumbani.
Lakini si hivyo tu, waliweza kutoa pia ubingwa wa Super Cup, umeelewa, mara 4 mfululizo katika kipindi chote ambacho bwana mdogo huyu alikuwepo kwenye kikosi, na mara kadhaa amekuwa muhimili kwenye eneo la ushambuliaji. Miongoni mwa wachezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha KCCA kwa wakati ambao wanacheza, umeelewa, ni yeye, umeelewa. Kulikuwa kuna mwamba anaitwa Derrick Nsibambi, alikuwa anafunga sana mabao, lakini na Geoffrey Serenkuma ambaye yeye aliweza kuwa top scorer msimu wa 2016-17 akifunga mabao 21 kwenye ligi, lakini mabao 32 overall michuano yote.
Yote.
Kwa hiyo hakuishia hapo, akaweka record nyingine, manake mwaka 2018 waliweza kuqualify kwenye hatua ya group stage ya CAF Champions League. Huyu jamaa aliweza kuunda kikosi kilichocheza michuano hiyo kwenye mechi 5 ambazo wamecheza kati ya 6 kwenye group stage ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza, na inakuwa tena mara ya kwanza kwa timu ya Uganda kuweza kuingia kwenye group stage ya CAF Champions League, kwa sababu Vipers walikuja kuingia hivi karibuni kipindi cha Robertinho, nafikiri watu wanakumbuka. KCCA ndo walikuwa waasisi wa hizi kazi. Allan Okello alikuwa kwenye kikosi, na sio alikuwa anacheza, na naweza nikasema alikuwa na own. Nikisema ana own ni kama anawamiliki klabu ya Al Ahly Magiant, kwa sababu katika mechi ambazo waliweza kuwa na impact ni mechi yote michezo yote miwili ya group stage dhidi ya Al Ahly. Kule Cairo International Stadium aliweza kufunga bao lake la kwanza international kwenye group stage dhidi ya miamba hiyo Al Ahly, bao kali, shuti kali dhidi ya Mohamed El Shenawy, anashtukia tu ipo kwenye kamba. Lakini katika mchezo ambao ulifanyika katika dimba la Star Times Lugogo pale Uganda, aliweza kutoa assist ya bao na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo unaelewa kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri especially kwenye big stage, na kwenye mechi za qualification zote amefunga mabao, manake hajaingia tu kule kwenye qualification, alikuwa anafunga mabao vile vile.
Hatari sana, yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Baada ya kuwa na profile kubwa, aliwahi pia kucheza kwenye michuano ya kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2019 dhidi ya klabu ya Paradou. Of course haikuwa na mechi nzuri kwa sababu aliweza kufungwa mabao 4-1 kwao baada ya kutoa sare kule Algeria, lakini katika hiyo bao moja ambao alifunga bwana mdogo Allan Okello. Performance ile iliwavutia sana Paradou na kuweza kumsajili msimu wa mwaka 2020. Na mind you, wakati anasajiliwa na Paradou AC alikuwa ndo mchezaji pekee wa kigeni kwenye kikosi cha Paradou AC. Nafikiri unaelewa ukiwa kwenye mazingira kama hayo, wa Algeria watupu, Waarabu watupu, hakuwa na performance nzuri sana kwa sababu katika michezo ambayo amecheza 34 kwenye michuano yote, nazungumzia League Professional 1 ya Algeria pamoja na Algerian Cup, Coupe d'Algeria, aliweza kucheza michezo jumla 34 akafunga mabao 4 pamoja na asisti 3.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuona anateseka pale, hawa KCCA wakamuomba tena kwa mkopo ili aweze kurejea katika klabu yake mama.
Areje nyumbani.
Na msimu wa 2023-24 walifanikiwa kumrejesha, na maanisha msimu wa 2022-23 walifanikiwa kumrejesha nyumbani. On the process aliweza kufunga mabao 6 pamoja na assist 4 na alikuwa na performance nzuri tu, umenielewa? Lakini niwakumbushe kitu kimoja, huyu nimetaja overall manake akiwa na kikosi cha KCCA, lakini msimu wake wa kwanza alifanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora chipkizi wa ligi, si unanielewa? Ya, alifanikiwa kutoa tuzo hiyo na aliweza ikawa ni tuzo yake ya kwanza katika msimu wake wa kwanza akiwa na KCCA, umenielewa? Lakini vile vile aliweza kuwa nominated kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa KCCA, maanake hiyo tuzo inaitwa Philip Omondi Player of the Year. Huyu Philip Omondi ni the greatest player wa Uganda. Nafikiri watu wanaofuatilia ligi ya Uganda watakuwa wanaelewa, mpaka wakampa jina la Philip Omondi, yani dimba la KCCA dimba lao linaitwa Philip Omondi.
Tuzo wakaipa thamani.
Kwa hiyo hii tuzo hakuweza kuchukua kwa sababu kulikuwa kuna mwamba anaitwa Godfrey Serunkuma ambaye yeye alikuwa na season bora sana, mabao 32 alifunga na kuweza kuondoka na tuzo hiyo, lakini alichuana nao akina Serunkuma, akina Sematimba, akina Daniel Bukenya, ambao Daniel Bukenya alikuwa pia kiungo bora wa hii Ugandan Cup mwaka 2017 walivyotoa hilo kombe. Kwa hiyo ameweka rekodi nyingi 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 nyingi, na so far katika ligi ya Uganda huyu jamaa ameweza kufunga mabao 5 katika mechi 8 sasa hivi tunavyozungumza, na Uganda, na Vipers wapo kileleni mwa ligi na hakuna mchezaji pale Uganda ambaye ana mabao zaidi ya 5. Of course wengi wametai kwenye mabao 5. Umeelewa? Ivan Ahimbirwe, kulikuwa kuna Seiri Luhongo pamoja na Charles Luanga, wote wana mabao matano matano, ametai nao pale. Wakina Milton Karisa na wenzio wako chini huko na mabao manne manne. Lakini pia aliwahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na kocha Sebastian Desabre kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Lesotho. Ikawa ndo debut yake, umeelewa? Ni wachezaji takriban watatu tu ambao walitoka kwenye squad ya under 20 ya Uganda ambao waliweza kufanikiwa kuitwa katika kikosi cha Desabre mwaka 2018. Allan Okello akiwemo, kuna Mustafa Kiza pamoja na Julius Poloto ambao nimetoka kuwataja. Hao ndo mafundi, the greatest player of their generation katika hii wachezaji wenye umri mdogo, umeelewa? Ndo wameitwa pale kwa mara ya kwanza. Na kuna kitu nimesahau kuzungumza, ile hat-trick ambayo alifunga katika mchezo wake debut yake ya kwanza nimetaja Februari 27 mwaka 2017 dhidi ya Onduparaka.
Yeah.
Inamfanya kuwa mchezaji wa kwanza kwenye history ya Ugandan Premier League kufunga mabao matatu akiwa na umri wa miaka 16. Umeelewa? Unajua kuna record nyingi sana mnafuatilia barani Ulaya, wakina Lamine Yamal, wakina nani.
Yeah.
Nafikiri ni wakati sasa wachambuzi wetu Tanzania wajikite pia kufuatilia historia za wachezaji wetu wa barani Afrika ili waweze kuwapa watazamaji wao pamoja na wasikilizaji wao kwenye maredio kama hivi undani wa wachezaji wao especially wanaokuja kucheza hapa na wengine kwenye michuano mbalimbali. Kwa hiyo hii inamfanya kuwa mchezaji wa mdogo zaidi kwenye history ya Ugandan Premier League kufunga hat-trick na kuweza kuwa man of the match kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi. Hiyo imeisha, lakini kwenye career yake ya soka timu ya taifa, ukiachana na hiyo kuitwa katika michezo miwili ya mwaka 2018, lakini vile vile aliweza kuitwa katika michuano ya AFCON qualifier na nne hii, umeelewa, na ameweza kuisaidia Uganda kuweza kufuzu tena kwa mara nyingine. Of course mara mwisho alifuzu mwaka 2019, nafikiri watu wanakumbuka tulifuzu nao. Tulicheza nao kundi moja kwenye qualifier, ndio ilikuwa mara mwisho kwa Uganda kufuzu.
2019.
Mwaka 2021 wakashindwa kufuzu kwenda nchini Cameroon, mwaka 2023 wakashindwa kufuzu kwenda nchini Ivory Coast. Mwaka huu wanafuzu, kwa hiyo mwakani tuko nao kule Morocco, Uganda, East Africa wenzetu. Allan Okello hajafuzu tu na timu, si unanielewa? Amecheza katika michezo mitano ya group stage ya qualification na ametoa assist 3. Kafuatilia vinara wa assist. Of course vinara wa assist wa kwanza anaitwa Oswin Appollis ambaye anacheza katika kikosi cha South Africa, na wa pili ni Bruno Langa ambaye anacheza katika kikosi cha Congo Brazzaville. Wote wametai kwenye assist 4. Kisha ndo wanafuata wenye assist 3 wakiwemo Allan Okello, na kuisaidia timu yake kuweza kufuzu kuingia kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025 nchini Morocco kwa mara ya kwanza toka mwaka 2019. Huyo ndo mchezaji ambaye anahusishwa kutua katika klabu ya Simba. Nimemuelezea kwa kina, lakini strength zake, maana unajua unaweza ukamuelezea mtu asielewe, mchezaji sawa amefanya hivi na strength zake huyu bwana mdogo. Mpaka unajua miongoni mwa kwa nini kocha Mutabi alisema kwamba huyu anamfananisha na Messi.
Yeah.
Dribbling skills zake. Messi anasifika kwa kudribble mipira.
Yeah.
Yani mtu akidribble vizuri, huyu kama Messi, umeelewa? Yule anafanya ana uwezo mkubwa sana wa kucarry mipira na kutengeneza space. Unajua wachezaji wengi maball carrier tunawaita, wanaopenda sana kudrive mipira, mara nyingi wanakusanya watu wa kuweza kuwa mark ili asiweze kuwa na madhara. Automatically unavo, maanake kwenye timu mnacheza 11 versus 11, maanake wachezaji wawili watatu wakimark mchezaji mmoja, automatically kunapatikana plenty of space ya kuweza kuattack kwa wachezaji wengine ambao wanajua kufanya kimbio.
Exact. Exact.
Kwa hiyo ana faida hiyo, ana dribble vizuri mipira, ana uwezo mzuri wa kuchezesha timu. Nafikiri.